Bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na teacher hapa wa mpira Zuberi Mkalaboko, tunazungumza kile ambacho kinakuwa trending tu kwenye soka. Sisi ni watu wa matukio, vitu trending ndivyo ambavyo tunavizungumza. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na KP Auto Color, JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Yes, tuko na teacher hapa Zuberi Mkalaboko, kocha wa mpira. Tutazungumza vitu kadhaa hapa ambavyo vinaendelea katika soka letu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhani vipi?
Alhamdulillah. Ibada inaendelea, watu wanaendelea kufunga saumu.
Teacher bwana, kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye soka kubwa, Yanga na kamati ya saa 72 kwenye ligi. Tumeona baadhi ya mambo ambayo yalitokea wiki iliyopita hapo, ikitoa taarifa kwa vyombo vya habari au taarifa kwa umma. Sasa Yanga inaonekana kama kupinga, kuna baadhi ya adhabu ambazo zimetolewa. Kwako hiyo unazungumziaje?
Kamati ya usimamizi wa ligi ama kamati ya saa 72 ni kiroba chenye kutu kubebea mchele. Utakachowaza sasa unalika ama tuogope tetanus. Hawa watu ukifuatilia madai ya Yanga na taarifa yao ya maamuzi ambao huwa wanayapitia baada ya mechi kadha na mizunguko, adhabu walizotoa, kanuni zilizopo na namna adhabu zilivyotolewa ni vitu ambavyo vinakanganya sana. Vinakanganya kwa sababu unapokuwa unakosea kanuni, msimamizi wa kanuni, fasili yake ni kwamba basi hatuna mtu sahihi anayesimamia kanuni. Na ndio maana nikasema hiki ni kiroba chenye kutu kubebea mchele. Kiroba chenye kutu kubebea mchele kwa sababu ligi yetu kila msimu sasa tumekuwa kukosea kanuni ni sehemu ya utamaduni wa kawaida. Kanuni zikosewe katika mazingira ambayo tudhani bwana anaweza kukosea mtu wa kawaida, lakini sio mamlaka ambayo inasimamia kanuni na imewekwa kikanuni. Sasa madai ya Yanga dhidi ya kamati sio kitu cha kupuuza. Yanafanana na yale madai ya tuchezi ya kipindi kile. Makosa ya kufasiri kanuni za mpira kwa kuwa na watu ambao sio sahihi kwenye mpira. Makosa ya kufasiri kanuni za mpira na kutaka kuiona ya kawaida tu kwa kuwa sisi tuna ushabiki wa hizi timu mbili. Yaani hizi timu mbili ikitokea mmoja kakosewa kikanuni, basi upande mmoja unataka kuchukua upande tu kwa sababu ya kanuni. Hili jambo halifai. Hili jambo halipendezi. Hatuwezi kuwa na sheria ambazo zina ni kibogoyo. Huku zinalamba, huku hazing'ati. Ni ngumu na haiwezi kutafsirika. Sasa ndio maana unaweza kuona Yanga Africans kupitia msemaji wao Ally Kamwe baada ya kupewa taarifa kwa umma, kwa sababu taarifa kwa umma inahusu jamii nzima, na wao wakaitisha mkutano wa waandishi wa habari kujibu. Bahati mbaya sana watu hawajui unapotoa taarifa kwa umma na wewe unatakiwa uujibu umma, utoe maelezo kwa umma. Yanga Africans baada ya kupewa taarifa kwa umma na wao wakalazimika kuja kuzungumza na umma kupitia press conference. Sasa kwa bahati mbaya sisi tuna watu sio waandishi, hawajui maana hizi press conference ama hizi au press release. Kwa sababu unapotoa taarifa kwa umma na mimi natakiwa nipate nafasi ya kujibu umma. Kwa hiyo Yanga Africans baada ya kuona ile taarifa ya bodi ya ligi ambayo nimesema tayari ni kiroba chenye kutu kubebea mchele, tunaanza kuogopa sasa tutapata tetanus au la, na wao wakaitisha press conference. Kwa anayehoji kwamba hawa kwa nini wameitisha press conference ni mtu ambaye hajui maana nzima ya public relation ama mahusiano ya umma, sababu na wao wana nafasi ya kuambia umma kwamba jamani, katika yale tuliyoambiwa yanatuhusisha sisi, tumekataliwa goli halali, ni sisi tutakuwa tuambie umma sheria iko wapi na kanuni ipi inasema goli halali, kanuni ipi inasema mchezaji wetu kafanya kosa hili ambao aliadhibiwa hivi, huyu anaadhibiwa hivi, kosa linalofanana, yani kosa linafanana lina adhabu tofauti. Kwa hivyo ukiona mtindo wa hizi kamati zetu, muundo wetu wa usimamizi wa mpira, bado tunatupia biskuti kwenye umande.
Biskuti kwenye umande.
Yani kamati ya saa 72 ni kutupa biskuti kwenye umande. Suala la sheria kwa bodi ya ligi, wakati mwingine mpaka TFF, ni mgogoro mkubwa. Na nimesikia inasemekana wametoka kwenye ajenda ya kukosea kanuni, wanatamani afungiwe Ally Kamwe. Nimesikia ndio kutupa biskuti kwenye umande. Nimesikia, japo sina hakika kwa taarifa nilizonazo nilizoambiwa. Sina hakika kama TFF watafanya hivyo na wale bodi ya ligi, sina hakika. Lakini kama wakifanya hivyo ni kuikosea mpira na kanuni, sababu huyu afisa habari anazungumza kwa taasisi yake. Sawa sawa. Sasa kama watafanya hivyo, kwa taarifa nilizonazo, mjadala mgumu kweli, wanabishana. Sasa tumwadhibu afisa habari. Kwa jamani, mnapokosea kanuni rudini. Na ni wajibu wao kufanya ufafanuzi, kwa sababu lile tukio lilitokea weekend. Kwa nategemea siku mbili hizi waje na majibu, umma nao usikie kama wako sahihi, turudi kwenye kanuni zao. Lakini kikweli hii ni kiroba chenye kutu kubebea mchele.
Na tukiangalia kwa upande wa kamati, labda mambo haya yamekuwa yakitokea, adhabu ambazo zinatokea, pengine hivi yani kunaonekana kama mambo hayako sawa, kuna haja ya kuwa labda na chombo kingine ambacho Itakuwa ni final kabla hapo kwenye bodi ya ligi.
Hakuna haja ya chombo kingine, ni mfumo tu wa usimamizi wetu. Mpira umejaa ushabiki mpaka kwa viongozi, mpaka kwa watu wenye mamlaka. Kama umejaa ushabiki kwa mawaziri, mashabiki wa timu ndio kwenye maamuzi, wakati mwingine wanameza. Wakati jana sisi tuliambiwa mkubwa mmoja mkubwa kabisa. Kama mfumo yani utendaji unachanganywa na mapenzi, hatuwezi kwenda. Kwa hivyo wakati mwingine tunayataka mambo haya kwa sababu tunaacha mifumo, tunaanza kudili na watu. Kama utendaji unafuata taratibu, uko kwenye mfumo, hata mimi niwe mpenzi wa Simba, niwe mpenzi wa Namungo, niwe mpenzi wa hiyo Yanga au timu gani, hatuwezi kuathiri maamuzi kwa sababu ya mapenzi yetu. Sababu maamuzi yapo kikanuni. Lakini si nchi hii mtu anaweza kaathiri maamuzi kwa mapenzi yake tu. Na wala hatuoni jambo la ajabu. Wala hatuwajibishani. Kwa sababu si kuwajibishana sasa na kutaka kunyonga mtu. Watu hawapendi kabisa kuwajibishana Afrika na tukiwemo wa Tanzania. Mtu kuwajibika? Huwezi kabisa. Na ndio maana unaona shughuli za kudili na mifumo watu wanadili na mtu. Sasa haya mambo haya ndio yanatufikisha hapa. Na mara nyingi tunaulizana. Hivi nikuulize, mtu aliyeharibu soka mwaka jana leo anateuliwa kwa nafasi nyingine. Inawezekanaje? Mwaka jana kuna watu hapa wametumbuliwa nafasi zao, leo kapewa nafasi nyingine. Na mfumo huo. Unaona mfumo ulivyo? Unategemea kutoka na uadilifu hapa. Hili ni wakati mwingine tunasema ni magenge ya watu. Football inasimamiwa na magenge ya watu.
Kwa wanahitajika watu wapya.
Sio watu wapya tu, watu wanaweza kuwajibika na kuwa na viongozi ambao wako tayari kwenda kuwajibika, sio kuishi kwa mazoea yao na utashi. Kwa sababu haya yanayoendelea haya ndio tumetoka kuyasema mwaka jana kwenye ile nini ile ilikuwa hatuchezi mpaka wakaenda wakavuliwa madaraka. Waliovua madaraka wengine wameteuliwa juzi hapa. Yaani wewe ushindi wa asubuhi utakuja kupatia jioni. Ndio shida ambayo tuko nayo kwenye mfumo wa mpira wetu. Ndio maana nikasema hii kamati ni kiroba chenye kutu kubebea mchele. Tunawaza kabisa kwamba hapa sasa tunaenda kula kutu ama huo mchele wenyewe. Ni shida kubwa inaonekana.
Madai ya Young Africans pengine yakiwa yako sawa, labda hii haitaleta shida kwa vilabu vingine pia.
Nadhani kupigania haki kwa mtu anayepoteza haki ni wajibu wake kupata haki. Kwa bahati mbaya sisi tunataka mtu usipiganie haki kwa kuwa tu haki hiyo yeye haikuhusu. Haki ni kwa yule aliyepoteza haki. Wao ndio wanataka haki yao. Sasa bahati mbaya mtu akitaka haki anakuwa mkorofi. Anasumbua sana. Sasa anasumbuaje? Anachozungumzia ni haki. Na nadhani pia tunahitaji mpira wetu usimamiwe kwa kusimamia haki. Kama mambo yatakuwa yanaenda hivi, hakusimamiwi haki, huu mpira unakufa. Huu mpira leo tunalalamika waamuzi wetu uwezo mdogo, uwezo mdogo. Wanaosimamia mpira wetu hawataki kuongeza uwezo wa waamuzi. Tulishazindua VAR hapa, wewe umesahau. Mbona tulizana imeenda wapi? Tumerudisha ilikotoka. Nchi ilizindua VAR hii na viongozi wakubwa wa nchi. Iko wapi? Na tuliaminishwa itaanza kutumika punde. Sasa imeenda wapi? Ilirudishwa ilikotoka. Nani anahoji? Waliozindua walitupangia mpaka tarehe itakayoanza kutumika. Mpaka mechi na mzunguko. Mjadala ule umefia wapi? Ni kwa sababu hatuwajibiki, hata lile halionekani kama kubwa. Lakini kwa watu wanaowajibika maana yake umeudanganya umma. Kwa hiyo yako mapungufu ambayo tunayaona ambayo yanatuletea shida.
Na kwa kumalizia katika eneo hilo, Brother Zuberi Mkalaboko, kwa unavyoona sasa makosa kama haya kwenye ligi kuepukika, nini ambacho kifanyike zaidi kwa upande wa hivi vilabu, tukiacha tu bodi ya ligi? Maana hizi adhabu zinatokana na vilabu mara nyingi kuwa ndio vinafanya makosa kilazima, yani kama kwa makusudi.
Kutenda haki na kusimamia sheria ndio kutakotufanya tuvuke. Kama hatuwezi kutenda haki na kusimamia sheria, tutakuwa tunaingia kwenye makosa. Hilo ndio tatizo.
Brother Zuberi, mchezo wa Young Africans jana walikuwa na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, wameshinda goli 7-0. Kumeanza kuwa na maneno mengi sana katika vijiwe vya soka huko, tunaona wakisema kwamba intensity ndogo sana kwenye CRDB, tofauti hata na ligi kuu Tanzania bara. Na kweli labda unaona intensity imekuwa ndogo sana kwa Yanga.
Yanga ni yatima kwa wachambuzi na wapenzi wa soka. Ikishindwa nongwa, ikishinda nongwa. Intensity ni nini? Kwani timu kufungwa 7 ni intensity? Timu kufungwa wakati mwingine ni makosa ya mbinu. Timu kufungwa wakati mwingine ni nidhamu mbovu ya mchezo. Timu kufungwa wakati mwingine ni udhaifu wa kitimu. Lakini kuulize, Yanga wamefunga mtu 5 hapa NBC juzi tu. Intensity na mbovu. Yule JKT Tanzania intensity.
Tena wale wana ushindani mkubwa sana.
Simba alifungwaga 5 zamani intensity. Matu jiulize hiyo intensity iko wapi? Juzi hawa wamefungwa nani Dodoma, wale Dodoma si nani wale nao intensity. Hapana, lazima tuheshimu mpira na tuheshimu uwezo wa timu.
Kwa timu zinazocheza na Yanga labda pengine zinafanya makosa mengi.
Ubora wao ndio unaowafanya washinde mechi. Tazama mechi ya jana. Yanga waliwakalisha kwenye kigoda Polisi Tanzania. Wanapiga mipira mirefu. Inavuka mistari, wana wachezaji wanakimbia zaidi ya mbio. Kwani usiadhibiwe?
Yaani jana Polisi Tanzania ilikuwa ni panya anayetamanishwa maziwa ya paka na Yanga. Polisi Tanzania ilikuwa ni panya anayetamanishwa maziwa ya paka na Yanga. Sasa ajichanganya akayatamani, ndio alikuwa anapigwa kikubwa vile. Na kile kipigo ndio alichokuwa anapigwa JKT juzi. Unaacha upige pasi, tunapiga ndefu, tunakata mistari, tunakutandika. Ndio soka la Pedro, kocha wa Young Africans. Anakukalisha kwenye kigoda. Unapewa panya, anatamanishwa maziwa ya paka. Sasa nenda ukalambe. Umekamatwa shingo. Sasa utasema intensity ama approach ya game dhidi ya Young Africans. Yanga hii ndio watu wanasema, oh, kocha Pedro Bob ndio anaifunga timu goli 5. Simba kafunga 5 lini? 7 kafunga lini? Yanga hii inayotangazwa mbovu imemfunga mtu 5 juzi JKT. Imembonda mtu 7 juzi jana. Na kuna mtu anaenda kukungutwa tena juzi siku mbili hizi. Sasa hiyo ubovu wa hiyo timu kwa eneo gani? Mimi nadhani pia kuna ugonjwa kwa wapenzi wa mpira wa nchi. Kuna ugonjwa wa mihemko kuliko uhalisia wa football. Jana JKT Tanzania wamekalishwa kwenye kigoda.
Ticha Zuberi Mkalaboko, tukiangalia wewe ni kocha wa mpira, unafahamu vizuri mbinu. Kwa magoli kama walifungwa jana Polisi Tanzania, tumeona magoli mawili yalikuwa design kama hiyo, zinapigwa pasi ndefu. Pengine labda hapa mwalimu sasa ndio tunaona udhaifu wake, labda hakuweza kuisoma mpinzani anacheza mpira wa aina gani.
Hiyo ndio jambo la kujadili, game reading. Polisi Tanzania walikuwa wanajenga nyumba bila ramani jana. Unapigwa mipira yote pasi ndefu baada ya wewe kwenda transition. Kwa sababu Young Africans wanafunga sana magoli ya jibizo. Ukipoteza mpira kwenye eneo lao, wana watu wanakimbia, inapigwa mipira mirefu. Mkiwa mnacheza nao kama mpo makini, wanatengeneza space, wana stretch. Inapigwa mipira kwenye nafasi mirefu. Magoli yote yanafungwa kwa mtindo huo. Timu haibadiliki. Kama wafiwa wanasubiri kunyolewa nywele tu. JKT walikuwa kama wafiwa wale Polisi Tanzania walikuwa kama wafiwa wanaosubiri kunyolewa nywele. Timu haibadiliki. Mnaanza kulaumu baada ya kulaumu kocha wa JKT Tanzania bila kubadilisha mbinu bwana Makata, mnaenda kulaumu timu iliyoshinda. Hatusaidii mpira wetu. Na wangapi wameadhibiwa kwa mtindo huu? Kwa hiyo lazima waje makocha ambao wana majibu dhidi ya mifumo ya Pedro. Kinyume na hilo maneno yatakuwa tu haichezi mpira mzuri, imemfunga mtu goli 5. Sasa haichezi mpira mzuri ifunge goli 6. Kwa hiyo ni ubora wa Young Africans ndio unafanya. Lakini kingine kalivyosema, Yanga ni yatima kwa wachambuzi. Akishinda nongwa, akifungwa nongwa. Maneno yaishi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya huu ubora wao mfululizo huu wa kushinda sana, watu wamechoka. Sasa hawajachoka kwa kuzisaidia timu zishindane nao kwa ubora, wamechoka kwa hisia. Kwa hata ikishinda, imeshinda mechi siku watu watakwambia ikupiga pasi sana. Sio imefanyaje wao wafanya. Sasa haya ni mapungufu sasa, sio ya kimpira, tuweze kusaidia mpira. Tuseme tu watu waje walete majibu dhidi ya mbinu za huyu mwalimu.
Depu ndo amekuwa story kila siku kwenye ligi, anafunga, tunaona CRDB anafunga. Labda pengine mshambuliaji wa aina hii Young Africans tunaweza kusema ni wale aina ya washambuliaji ambao walikuwa wakiwatafuta kwa muda mrefu au kutokana na mechi ambazo wamekutana nazo.
Hapana, Depu ni utumbo wa nungunungu, unakausha mti. Unajua utumbo wa nungunungu ukiufunga kwenye mti unakauka. Depu unapompa nafasi anakuadhibu kwa sababu ni mshambuliaji mwenye shabaha, nguvu na kasi. Kinachoweza kumpa ugumu ni timu kama inakuwa haipo kwenye control ya timu, kwa sababu Depu ni mshambuliaji anayecheza eneo dogo lakini ana shabaha kali mno kuliko Dube kwenye shabaha. Lakini timu ikishika flow, Depu akiwa mbele, mipira imfikie, ndio unachokiona pale. Kwa ni mshambuliaji ambaye mimi namfananisha Depu ni utumbo wa nungunungu, unakausha mti. Ana hatari kubwa. Lakini timu inapopata flow, timu ikibana utaona, ndio utasikia mechi kubwa haonekani, sio onekani, Yanga yenyewe inaonekanaga. Mechi na FAR Rabat na nani, Yanga yenyewe ilionekana na Ahly, jamani, mbona tunataka kutafuta ubaya ambao tunauona? Mechi ambazo kibanwa Yanga huyo Depu hawezi kuonekana. Kwa hayo ndio madhaifu ambayo nimeona, lakini yule ni utumbo wa nungunungu, anakausha mti.
Kwenye mechi ambazo zinahitaji matokeo sana, washambuliaji wawili mwalimu nao.
ana pesa kubwa
Una Depu, una Dube, yupi ambaye unaanza naye?
Mechi imekuwaje? Kama mechi imekamata flow, Depu atakusaidia kwa sababu ile ni bisibisi. Kazi yake kufungua tu, bisibisi au star. Lakini mechi ambayo unahitaji kulazimisha kutengeneza nafasi, unatakiwa nyundo Dube. Dube ni nyundo kwa sababu ana link play na kuanzisha kutengeneza nafasi. Lakini Depu mechi imekamata flow kama jana. Depu ile bisibisi au star Inafika kwake, anafanya chochote kinachohusika kwenye goli.
Inafika kwake.
Lakini mechi ikiwa imekamatika unamhitaji Dube kwa sababu Dube ni daraja. Ndio tofauti hao watu wawili. Lakini kuna shabaha ya kufunga, Depu yuko zaidi ya Dube. Ila kuna namna ya kuifanya timu ianze kutafuta utulivu, Dube ana faida kubwa kwa sababu ana uwezo wa kuchezesha timu kwa haraka.
Neno lolote la mwisho, Teacher Zuberi MKALABOKO, anawaambia nini wadau wa soka?
Wadau wa soka, ligi imechangamka, lakini mamlaka za mpira zisimamie mpira kwa kufuata kanuni na taratibu. Haya mambo ya kuanza kumezwa na pressure kuelekea mwisho wa ligi, wao wakaingia kwenye mtego wa pressure, kuanza kufanya maamuzi ya kuridhisha watu, wanatutia aibu. Alafu kila mwaka tunakaa tunaongozwa na mbumbumbu, wakati ni watu ambao tunaamini wana weledi.
Yes, tumezungumza mambo mengi sana na teacher hapo Zuberi MKALABOKO. Tuachie comment yako hapo chini na tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, kule kuna clip ambazo tunakuwa tunaziweka pale. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambapo anakukaribisha sana leo hii kama utafika Dodoma au pia uko pale Dodoma utaenjoy vizuri kabisa. Weekend wanakuwa na pool party pale, lakini kuna huduma nyingine nyingi ambazo zinaendelea, accommodation kwa viwango tofauti tofauti, lakini pia wale ambao wanahitaji vyakula vizuri, African food, international food, vyote vinapatikana pale kwa bei nafuu kabisa. Wanaopenda vinywaji, cocktail, mocktail, zote ziko pale zinatengenezwa. Swimming pool kubwa sana, pia restaurant nzuri safi kubwa sana kama unavyoona kwenye picha hapo. Wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, basi wanazo pale. Tembelea Instagram page yao @brandi_hotel. Wanapatikana Kisasa Dodoma, pale Kisasa mtaa unaitwa Nyumba 300.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.